Nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili mama.
Sawa. Cha kwanza kabisa napenda kutuma salamu kwa mume wangu kipenzi William Pangala akiwepo hapo Mbezi. Cha pili napenda kutuma salamu kwa mama yangu mzazi akiwepo hapo Mbezi. Cha tatu na cha mwisho napenda kutuma salamu kwa baba mkwe na mama mkwe akiwa Mbeya. Asanteni kwa hiyo, nashukuru.
Asante sana mama kwa muda wako. Kama unavyoona hali imependeza, watu wana enjoy, watu wanafurahia. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa Heri Sekondari? Nipo na wanafunzi, naomba nipate maoni yao mawili matatu kuhusiana. Mambo vipi?
Poa.
Una enjoy?
Eh, mimi na enjoy.
Naona upo na ice cream.
Eh, unyama unyama, Azam mkwaju hapa.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye mahafali ya leo?
Kama mnavyoona, nisiongee sana, nahisi kama mlivyoona vile ile unyama sana yani.
Mambo yamekuwa mazuri.
Eh, mambo yamekuwa mazuri.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aaron.
Unasoma Science Arts.
Arts.
Tumeona wanafunzi wanaitwa kwenye vyeti pale. Wewe unatamani next year ukiwa form 4 uitwe kwenye cheti gani?
Mimi natamani niitwe katika cheti cha geography.
Hongera sana.
Eh.
Huyo ni mwanafunzi ambaye anawakilisha wanafunzi wengine ambao wana enjoy zaidi siku ya leo, wao wakiwa wanafurahia zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa moja mbili tatu, naomba niongee na MC wa leo katika tukio letu. Kaka, mambo vipi?
Salama vipi?
Shwari, hongera sana.
Nashukuru sana.
Pia pole kwa shughuli.
Nimenyeshea kweli kweli.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi sana siku ya leo brother?
Kwenye mahafali kwanza wanafunzi wamependeza, wahitimu wamependeza sana, walikuwa super kabisa. Lakini pia imechangamka, hali ya hewa ilikuwa nzuri, japo tumepata changamoto kidogo ya mvua, lakini tunamshukuru Mungu. Kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa sawa.
Unaweza ukazungumza na ndugu jamaa na marafiki ukawaambia nini kuhusiana na Heri Sekondari?
Heri Sekondari ni nzuri, ina mandhari nzuri na walimu wazuri, wanajitoa, wanajituma, kila kitu kiko vizuri, chakula kizuri, mahali pa kulala pazuri. Elimu inatolewa kwa uhakika 100%. Tuwakaribishe sana, ukitaka elimu bora kwa ajili ya manufaa ya baadaye, karibu Heri Sekondari.
Nashukuru sana kwa your time.
Asante sana.
Kama unavyoona watu bado wanaendelea kufurahia shughuli. Kama unavyoona watu wanaendelea kuenjoy, watu wanafurahia. Jamani, habari za sasa hizi? Marahaba, mambo?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel Joseph Swai.
Wow, hongera sana.
Asante.
Ulitegemea kwamba ingekuwa hivi? Ni kitu gani ambacho kimekuwa special sana siku ya leo kwako?
Kitu special. Mamangu.
Mahafali. Yaani wewe umeenjoy mahafali. Nini mategemeo yako?
Division 1.
Hongera sana. Give me 5. Yeye anasema Division 1. Umetisha sana. Kama unavyoona wanafunzi wako comfortable, wanajiamini kwamba wanaamini kwamba watakuja kufanya vizuri zaidi, na wengine bado wanaendelea na shughuli yao, wanaendelea kufurahia zaidi. Naomba nizungumze na baba hapa. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama za muda huu?
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tumemaliza salama. Na sisi kama wazazi tumefurahi. Imekuwa ni siku ya pekee kabisa kwa watoto wetu kwa hatua ambayo wamefikia. Tumependa tu kushukuru uongozi wote wa shule kwa malezi mazuri, maadili mazuri ya watoto, na tunawaombea watoto wetu wanakoelekea kwenye mtihani wa kumaliza form 4. Mungu awajalie kabisa. Tuna uhakika kwa jinsi walimu walivyoweza kutuhakikishia kwamba watoto wetu wako vizuri na watafaulu kwa division 1, na sisi tunawaombea Mungu awajalie kabisa wafanye mtihani uwe wa baraka na amani, na walimu tunawatakia afya njema, waendelee kuandaa watoto wetu.
Sawa, asante sana brother. Nini kitu gani ambacho kimekuwa ni cha special sana kwenye mahafali ya leo babangu?
Kitu ambacho kimekuwa cha special, kwanza kabisa yale maandalizi. Maandalizi kwa kweli yamekuwa ya pekee. Watoto wetu tumewaona wamefurahi na wamependeza. Na hizo zote ni jitihada za walimu na wazazi. Kwa hiyo tumeona kabisa kuna umoja kati ya walimu na wazazi. Na wanasema kwamba Mithali 22 mstari wa 6, Biblia imesema kwamba mwandae mtoto katika njia ipasavyo. Kwa hiyo tunaombea sana watoto kwa Mungu wafanye mtihani wawe na afya njema.
Na Mungu awatangulie katika safari yao ya kufanya mitihani. Tumefurahi sana wazazi, tunawatakia kila la heri.
Asante sana baba kwa muda wako.
Asante sana.
I say watu wengi huwa wadanganyi, watu wengi huwa wadanganyi. Ukiona watu wengi wanazungumza kitu kile kile, ina maana hawadanganyi. Nipo na mwasibu hapa, ananikimbia mwasibu. Mwasibu, karibu sana. Mambo vipi brother?
Kwema kabisa.
Uko poa?
Niko safi.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa special zaidi katika mahafali ya leo?
Watoto kwanza walivyopendeza. Watoto wamependeza sana sana kabisa.
Nini mategemeo yako kwa vijana wako?
Wani zote.
Division 1.
Wani zote tunapata wani zote.
Zungumza na Watanzania.
Heri Sekondari, karibuni sana. Kitaka elimu nzuri, matunzo mazuri ya mtoto wako, karibu Heri Sekondari.
Asante sana kwa muda wako. Kama kawaida unamuona huyo ni mwasibu anazungumza, ana enjoy zaidi. Ni kitu gani ambacho wanakitazamia zaidi ni Division 1. Naendelea kusogea kutafuta watu baadhi kuona maoni yao, lakini mpaka hapa hakuna mtu ambaye amezungumza negative. Wote wamekuwa positive. Kuna kijana mmoja naona yeye ametulia peke yake. Hebu nani, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa God Bless bwana.
Ah, wewe ni mhitimu?
Yeah. Naam, mimi ni mhitimu pia.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa special zaidi siku ya leo kwako?
Da, I say kwa leo ni vingi sana, lakini kilichokuwa special zaidi kwangu ni kuona wazazi wangu kunipa baraka na maneno mazuri ya kunifariji. Najivunia sana kuwa na wazazi wangu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nini mategemeo yako kwa wazazi wako?
Mategemeo yangu kwamba nitapata Division 1 nitakapofanya mtihani wangu wa NECTA. Kwa hiyo wategemee mazuri kwangu.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watano kama utojali.
Salamu zangu za kwanza napenda kutuma kwa bro wangu Good Luck. Salamu zangu za pili napenda kutuma kwa baba. Salamu zangu za tatu napenda kutuma kwa ndugu jamaa na marafiki kama Matias na walimu wangu pia. Ya hivyo.
Ya nne?
Ya nne napenda kupeleka kwa Sasami kwa sababu mwalimu wangu wa geography, so napeleka salamu zangu kwake. Ya tano bila kumsahau saa wangu Shango, napeleka salamu zangu kwake zikawe na mafanikio makubwa sana. Ategemea makubwa sana kwangu, asiwe na wasiwasi na mimi.
Habari za jioni.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Yasinta Peter Shayo.
Ni mzazi wa?
Mzazi wa aliyemaliza form 4.
Nani?
Kalisti Salvatore Laswai.
Umefurahi sana mama.
Nimefurahi sana, wamefanya vizuri sana.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye mahafali ya leo?
Watoto walivyokuwa wanatuonyesha jinsi ambavyo ya kuonyesha vitu tofauti tofauti kama kutengeneza moto bila kutumia makaa, bila kutumia kiberiti. Nimefurahi sana walivyokuwa wanafanya.
Kwa maana kumbe Heri wanafanya theory, wanafanya pia practical.
Sana. Nzuri.
Unawezaje ukazungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wanakusikia muda huu?
Na washauri kwamba walete watoto wao katika shule hii, maana ni nzuri, inafundisha vizuri na watoto wanaelewa.
Asante sana mama kwa muda wako.
Asante sana na wewe.
Kama unavyoona wazazi wanaendelea kuisifia shule, na mtu mmoja au watu wawili au watu watatu hawadanganyi. Kila mtu yuko positive na shule, kila mtu ana enjoy shule. Natamani pia kupata maoni mawili matatu kwa watu wengine ambao bado mpaka muda huu wapo wanaendelea kututazama, wanaendelea kusubiria kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ninaona kuna wazazi wengine wawili watatu wapo wamekaa wanaendelea. Mama, habari za jioni?
Nzuri sasa.
Karibu sana mama.
Asante, asante.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi katika siku ya leo?
Yani ni vitu vingi sana nimevutiwa navyo. Yani nimefurahi sana, graduation imekuwa nzuri, mmetupokea vizuri, sehemu ya kukaa pazuri. Yani mmejiandaa kwa kweli. Tunashukuru sana. Big up.
Unawezaje ukazungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wanakutazama muda huu kuhusiana na Heri Sekondari?
Mimi nawapongeza ndugu jamaa na marafiki waliokuja leo hapa Heri Sekondari, nawaambie waendelee kuipenda Heri. Heri ni shule nzuri sana, wawaambie na ndugu zao walete watoto wao, yani wako mahali salama kabisa.
Mama, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana saa.
Karibu sana. Kitu gani ambacho wewe umekifurahia zaidi kwenye mahafali ya siku ya leo?
Nimefurahia vile vitendo watoto walivyofanya wakati walikuwa wanaigiza kutengeneza zile kemikali zile.
Kwa kweli nimefurahi kwa sababu nimeona watoto wako active, kwamba walimu wanafundisha vizuri, watoto wanaweza kuelewa.
Na
Pongeza sana walimu kwa kazi.
Unawezaje ukazungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wanakutazama muda huu?
Naambia watu wanaonitazama kwamba shule ya Heri ni shule nzuri, ina elimu ambayo ni ya kiwango cha juu na walimu wake wako vizuri, na yani kielimu na kiafya.
Nashukuru mama kwa muda wako.
Amina.
Kama mlivyoona, watu wengi wamefurahia kila kitu ambacho kimefanyika katika shughuli ya leo ya kusherehekea mahafali ya kidato cha 4 2024, na wengi wao wamezungumza zaidi mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika, huku wazazi wengi wakivutiwa zaidi na aina ya majaribio ambayo yamefanywa na vidato mbele ya hadhira. Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo limewavutia wazazi wengi, na kitu ambacho wengi wamewashauri ndugu jamaa na marafiki ni kuhakikisha kwamba kwa elimu iliyo bora, basi eneo zuri ni Heri Secondary School kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata elimu ambayo ni bora zaidi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Sami. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu, una comment, una share, talk with us anything, comment as much as you can. Hakikisha kwamba una spread hii taarifa njema zaidi kwa jamii nzima ya Kitanzania. Asante sana na uwe na wakati mwema.